Mashambulizi ya angani yaliyofanywa na Israel siku ya Jumatano yamesababisha vifo vya watu 36 na kuwajeruhi wengine 50 katika mji wa kihistoria wa Palmyra katikati mwa Syria. Tukio hili limeripotiwa na shirika la habari la serikali ya Syria SANA likitaja uharibifu mkubwa wa mali na maisha. Mazingira ya mashambulizi. Kulingana na chanzo cha kijeshi kilichonukuliwa na chombo hicho cha habari, ndege za kivita za Israel zilivurumisha makombora kutoka upande wa kusini karibu na mpaka wa Jordan majira ya saa 7:30 mchana kwa saa za Syria. Lengo kuu lilikuwa ni majengo ya makazi na eneo la viwanda katika mji huo ambavyo viliharibiwa vibaya. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria lenye makao yake Uingereza liliripoti kuwa mashambulizi hayo yalilenga ghala za silaha na maeneo yanayotumiwa na wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran, ikiwa ni pamoja na Hezbollah na kikundi cha wanamgambo wa Kiiraq cha Nujaba. Ripoti za mashirika hayo zinasema kwamba mashambulizi hayo pia yalilenga mkutano wa viongozi wa vikundi hivi ambavyo ulikuwa ukifanyika katika eneo hilo. Shirika hili la haki za binadamu la Syria limeongeza kuwa miongoni mwa waliouawa 22 walikuwa raia wa kigeni huku raia wa Syria saba wakijumuishwa. Raia saba waliokuwa karibu na maeneo hayo walijeruhiwa vibaya. Picha na video zilizotolewa mitandaoni zinaonyesha moshi mzito ukipanda kutoka maeneo yaliyoshambuliwa zikitoa taswira ya uharibifu mkubwa. Israel ambayo mara nyingi haijibu moja kwa moja madai ya mashambulizi, imekiri awali kufanya mashambulizi kadhaa Syria. Israel imeeleza kuwa inalenga kuzuia ushawishi wa Iran na makundi yanayoipinga kama Hezbollah ambayo yamekuwa yakijikita katika maeneo ya Syria kwa msaada wa serikali ya Bashar al-Assad. Tangu kuanzia kwa vita vya Gaza mwaka 2023, mashambulizi ya Israel yamekuwa yakiongezeka hasa baada ya kushuhudia mashambulizi ya kuvuka mpaka kutoka Lebanon na Syria. Tukio la hivi karibuni siku chache zilizopita, Israel ilifanya mashambulizi kwenye mji mkuu wa Syria, Damascus, na kusababisha vifo vya watu 15. Mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kigaidi kama wanavyodai ya kundi la Kiislamu la Jihad ya Kipalestina kulingana na taarifa za Israel. Mashambulizi haya yanaongeza mvutano mkubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati huku wananchi wa kawaida wakiendelea kubeba gharama za maafa haya. Wakati Israel ikisisitiza kuwa inalenga vikundi vya wanamgambo vinavyoongozwa na Iran, wachambuzi wanaonya kuwa hali hii inaweza kuzidi kuongeza hatari ya vita vikubwa zaidi katika eneo ambalo tayari limeathiriwa na miongo kadhaa ya mizozo. Mashambulizi ya Palmyra ni kielelezo kingine cha jinsi mvutano kati ya Israel na washirika wa Iran unavyoathiri sio tu maslahi ya kijeshi bali pia maisha ya raia wa kawaida, hali ambayo inaendelea kuwa ngumu kwa jitihada za kupata suluhisho la kudumu.